Yes, mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya mchana leo Jumamosi. Moja kwa moja tuanzie pale Washington DC ambapo tunaambiwa kwamba Biden pamoja na Starmer wameahirisha uamuzi wa makombora ya Ukraine. Waziri Mkuu wa Uingereza pamoja na Rais wa Marekani Joe Biden wameahirisha uamuzi wa kuiruhusu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu ambayo yalitolewa na nchi za magharibi kuishambulia Urusi. Katika mkutano wao ambao umefanyika ikulu ya White House, Waziri Mkuu Starmer alizungumzia namna Uingereza pamoja na Marekani zinavyofungamana kimkakati katika majaribio yao ya kutatua mzozo wa Ukraine. Starmer alisema wiki pamoja na miezi ambayo inakuja itakuwa ni muhimu nchini Ukraine na kuongeza kuwa itakuwa ni muhimu kwa taifa hilo au mataifa hayo mawili kuendelea kuisaidia nchi hiyo pamoja na Ulaya Mashariki katika vita vyake dhidi ya Urusi. Hata hivyo, viongozi hao wamechelewa uamuzi wa kuiruhusu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu ambayo yametolewa na mataifa ya magharibi kushambulia ndani ya Urusi, mpango ambao uliibua vitisho vikali kutoka Moscow juu ya vita pamoja na jumuiya ya NATO. Starmer aliwaambia waandishi wa habari katika ikulu ya White House kwamba alikuwa na majadiliano mapana kuhusu mkakati pamoja na Biden, lakini kwamba haukuwa ni mkutano kuhusu uwezo wa kuiruhusu Ukraine kufanya mashambulizi hayo. Lakini kiongozi huyo wa chama cha Labour ameashiria kwamba yeye pamoja na Biden sasa wanajadili mpango huo katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York wiki moja baada ya kundi kubwa la watu binafsi. Kabla ya mkutano huo, maafisa walikuwa wamesema kwamba Starmer angemshindikiza Biden kuunga mkono mpango wake wa kutumia makombora ya Uingereza chapa ya Storm Shadow nchini Ukraine ili kupiga ndani zaidi ya Urusi mnamo wakati washirika wakizidi kuwa na wasiwasi kuhusu hali katika uwanja wa vita. Katika mkutano huo, Bwana Biden alipuuza onyo la rais wa Urusi Putin kwamba kuruhusu Ukraine kurusha makombora ya masafa marefu kunamaanisha nchi za magharibi zilikuwa vitani pamoja na Urusi. Alipoulizwa na waandishi wa habari kuhusu onyo hilo la Putin, Rais Biden alisema kwamba hafikirii sana kuhusu Putin. Biden pia alimshukuru Starmer kwa mchango wa Uingereza katika kuisaidia Ukraine na kusema kuwa watu wa Ukraine watashinda dhidi ya Putin. Lakini wakati Biden akisema ni wazi kwamba Putin hatashinda katika vita hivyo, anasita kuidhinisha matakwa ya Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu kushambulia ardhi ya Urusi. Maafisa wa Marekani wanaamini kuwa makombora hayo yataleta mabadiliko makubwa katika kampeni ya Ukraine na pia wanataka kuhakikisha kuwa hifadhi ya Washington ya silaha hizo haimaliziki. Viongozi hao wawili walisema pia walijadili kuhusu vita vya Gaza, wakati ambapo Uingereza imesitisha baadhi ya vibali vya kusafirisha silaha kwa Israeli kutokana na wasiwasi kwamba zinaweza kutumika kukiuka sheria za kimataifa za kibinadamu. Taarifa ya ikulu ya Marekani imesema Biden pamoja na Starmer walikubaliana juu ya dhamira yao kwa Israeli, lakini walisisitiza haja ya haraka ya kufikiria makubaliano ya kusitisha vita na haja ya Israeli kufanya zaidi kuliko raia. Awali, ikulu ya Marekani ilikuwa imepunguza uwezekano wa uamuzi kuhusu ombi la Ukraine kutokana na ziara ya Starmer ya pili ya kiongozi huyo wa chama cha Labour katika ikulu ya Marekani tangu aingie madarakani mwezi Julai. Hata hivyo, rais wa Ukraine Zelensky aliwashindikiza washirika wa Kiev pamoja na magharibi kufanya zaidi. Akizungumza mjini Kiev, alizishtumu nchi za magharibi kwa kuogopa hata kuisaidia Ukraine kudungua makombora ambayo yanarushwa kama zilivyofanywa kwa Israeli. Zelensky aliongeza kuwa atakutana na Biden mwezi huu kuwasilisha mpango wake wa ushindi wa jinsi ya kumaliza miaka 2.5 ya vita na Urusi. Urusi imeitikia kwa hasira kuhusu matarajio ya nchi za magharibi kutoa silaha za masafa marefu kwa nchi ambayo iliyoivamia Februari mwaka wa 2022. Katika ishara nyingine ya kuongezeka kwa mvutano Urusi ilibatilisha nyaraka za wanadiplomasia sita wa Uingereza ambapo anakuambia iliwashutumu kufanya ujasusi katika kile ambacho London imekita ni madai yasiyo na msingi. Balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa alionya kwamba hairuhusu Ukraine kutumia silaha za masafa marefu kutaitumbukiza NATO katika vita vya moja kwa moja pamoja na dola la nyuklia. Washirika wa Ukraine pamoja na Marekani wote kwa sasa wanasubiri kwa hamu matokeo ya uchaguzi wa urais wa Marekani ambao unafanyika mwezi Novemba, ambapo unaweza kubadili sera ya Washington kuelekea Ukraine. Biden yuko njiani kuondoka madarakani huku uchunguzi ukiwa na mchuano kati ya mrithi wake wa kisiasa wa chama cha Democrat Kamala Harris na rais wa zamani wa chama cha Republican Donald Trump. Trump amekuwa akimsifu Putin mara kwa mara na kukataa kuunga mkono upande wowote wa vita. Wakati wa mjadala wa Harris siku ya Jumanne, alisema tu kwamba nataka vita kukoma. Starmer amekanusha kuwa wasiwasi kuhusu urais wa Trump na amesema kwamba haja ya kuisaidia Ukraine katika wiki pamoja na miezi ijayo ilikuwa ni ya dharura bila kujali ratiba ambazo zinazoendelea katika mataifa mengine. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa Urusi imeshambulia Ukraine kwa droni usiku kucha. Jeshi la anga la Ukraine limesema kuwa limezidungua droni 24 kati ya 26 zilizorushwa na Urusi usiku wa kuamkia leo hii katika mikoa yake minne. Wakati huo huo, Urusi nayo imeituhumu jumuiya ya NATO. Jeshi la anga la Ukraine limesema kuwa limezidungua droni 24 kati ya 26 zilizorushwa na Urusi usiku wa kuamkia leo hii katika mikoa minne. Wakati huo huo, Urusi nayo imeituhumu jumuiya ya NATO kwamba inashiriki kufanya maamuzi katika jeshi la Ukraine. Wanasema katika taarifa iliyotolewa mapema siku ya leo katika mtandao wa Telegram, jeshi la anga la Ukraine limesema kwamba Urusi inaendeleza mashambulizi yake usiku kucha katika mikoa minne. Kwa mujibu wa gavana katika mkoa wa Odessa ulioko kusini mwa Ukraine, anasema ni kwamba mabaki ya drone hizo yaliangukia katika eneo hilo na kujeruhi mtu mmoja na kuharibu nyumba 20 pamoja na makarakana manne. Katika mkoa wa Mykolaiv, mashambulizi ya Urusi yalisababisha moto katika sehemu ya biashara ya chakula. Hayo yote yamesemwa na gavana huyo. Wizara ya nishati ya Ukraine imesema Urusi ilifanya mashambulizi pia ya miundombinu ya nishati katika mikoa sita hapo siku ya jana, na mkoa wa Ivano ndiyo uliharibiwa zaidi, ingawa hakukuwa na madhara zaidi katika shambulio hilo. Katika hatua nyingine, Urusi imeishutumu jumuiya ya kujihami ya NATO kuwa inahusika katika hatua ya kijeshi nchini Ukraine na kueleza kwamba inahusisha katika kufanya maamuzi ya kijeshi. Volodin, mshirika wa karibu kabisa wa Rais Putin wa Urusi na mwenyekiti wa bunge la Urusi, ametoa kauli hiyo siku moja tu baada ya Putin kutoa onyo kwa nchi za Magharibi kuwa zinaingia katika vita na Urusi moja kwa moja ikiwa zitaendelea kuruhusu Ukraine kuishambulia Urusi katika makombora ya masafa marefu ambayo yametengenezwa na nchi hizo za Magharibi. Akitoa maoni katika akaunti rasmi ya kituo cha habari cha Telegram, kiongozi huyo ameongeza kusema kuwa Marekani, Ujerumani, Uingereza pamoja na Ufaransa kwa kujificha zinajadili kwa pamoja na Ukraine iwezekanavyo kwa kuishambulia Urusi kwa kutumia silaha za masafa marefu. Wakati vita hivyo vikiendelea kufufuka, Wizara ya Mambo ya Nje ya Romania imesema leo hii kuwa shambulio la Urusi dhidi ya meli ya nafaka ya Ukraine imechochea zaidi vita vyake dhidi ya Ukraine. Ukraine ilishutumu Urusi siku ya Alhamisi kwa kutumia mbinu za kimkakati kushambulia meli ya nafaka katika shambulio la kombora huko katika Bahari Nyeusi iliyo karibu na Romania ambayo ni mwanachama wa NATO, na kupelekea kuongezeka kwa mvutano baina ya Urusi pamoja na muungano wa kijeshi wa NATO.